Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali itaangalia uwezekano ili viongozi wa ngazi mbalimbali wapate mafunzo ya uongozi na maadili kwenye chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kama sehemu ya kurejea maadili kwa viongozi. Taarifa inasomwa na Oliver Nyerega.
Waziri Mkuu Majaliwa ametoa kauli hiyo leo wakati akifungua kongamano la kumbukizi ya Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere lililofanyika kwenye chuo hicho Kigamboni jijini Dar es Salaam, ambapo amesema wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri manispaa ya miji na wakuu wa taasisi mbalimbali za umma wanastahili kupelekwa kwenye chuo hicho ili wapigwe msasa juu ya maadili ya uongozi. Amesema kutokana na mabadiliko ya kiteknolojia hakuna namna ya kukwepa kujifunza na kupata maarifa mapya, huku akinukuu maneno ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye aliwahi kusema, watu walio hatari sana ni wale ambao wanafikiria kuwa wanajua kila kitu chini ya jua, wala hawana haja ya kujifunza zaidi. Hii ni tabia mbaya ambayo huzuia kabisa maendeleo.
Nimepokea changamoto zote ambazo umezitoa na tutatazama namna mzuri ya kuwezesha viongozi wa ngazi mbalimbali pia kuja hapa kupata mafunzo. Tunao wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wako wakuu wa wilaya, tuna wakurugenzi na wakuu wa taasisi mbalimbali za umma ambao wanatakiwa kujengewa msingi imara wa namna ya kuongoza.